I'm speaking to Kenya, Senator, because you called me here and because you called them, because you called them.
But when you are lying to Kenyans, we have to correct you instantly.
I am not lying to Kenyans.
Walipoanza kusaka ukweli kuhusu jinsi vifaa vya hospitali vya gharama ya shilingi bilioni 38 vilivyonunuliwa, maseneta hawakutarajia kushuhudia nipe nikupe iliyopo kwa sasa baina ya maafisa tofauti serikalini.
Let her finish cheating, as you said, or lying, then we can correct it.
Chair, no, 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 no. No, Chair.
No.
Chair, no.
Face the live media and make a categorical pronouncement that she's now going to tell Kenyans the truth, as if we haven't been telling the truth, and then embark on that journey by telling an untruth on the basis of documents brought by herself.
This is the fourth time I am struggling to say to Kenyans and to Senate that this is a conditional grant. Counties are not paying.
Siku moja tu baada ya magavana kudai wamekuwa wakilipa shilingi bilioni 200 kuhifadhi vifaa hivyo, Waziri wa Afya Sicily Kariuki amekanusha madai hayo, akisisitiza ni Wizara ya Fedha ambayo imekuwa ikilipa vifaa hivyo hospitalini.
Budgetary allocation to the counties are applied to meet the lease obligations. This is a letter from your ministry. Was your predecessor telling a lie?
And I'm caught in between a situation where you have taken a certain position because the COG came ahead of me. I am here. I am saying genuinely from where I sit, that is the information I have between myself and National Treasury.
This figure is constantly on the side of the county governments. So whoever is advising you is giving you incorrect advice.
Kariuki atakayerejea tena mbele ya maseneta hao juma lijalo anadai magavana walishauriwa kabla ya kukodishwa vifaa hivyo ambavyo gharama yake imepanda kutoka shilingi bilioni 95 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 200 mwaka huu. Magavana wanadai vifaa hivyo viliwasilishwa kwa hospitali zao kwa lazima dawa kuoneshwa kandarasi za ukodishaji, lakini Kariuki anasema madai hayo hayana msingi. Nipa nikupe hii ikionekana kuendelea huku kampuni za General Electric, Philips, Belco, Estim na Biomedical zikiendelea kupokea mamilioni ya pesa kwa kusambaza vifaa hivyo ambavyo kwa asilimia kubwa havifanyi kazi. Angela Cheror, K24, Samoja.